Jina langu Phidel Sumari Paulo. Ukweli ulivyo, mapinduzi ya Zanzibar mwaka 64, hasa tuondokeane kunako siasa huko tulikotoka, kuanza chama cha Afro Shirazi. Chama cha Afro Shirazi tulikuwa sisi tulitawaliwa na wenzetu hao Waarabu, tumepambana nao hawa jamaa kufanya uchaguzi, tulikuwa tunashinda, lakini serikali ilikuwa hawataki kutupa. Mzee Karume aliamua kushinda kwangu mie, hamtaki kunipa serikali, ikifika tarehe hiyo tutafanya mapinduzi nchi hii. Tumefanya uchaguzi mara tatu tunashinda, lakini serikali hamtaki kutoa. Kwa hivyo tutajihami vijana ndo katika sie. Siku ilipofika, kwanza alitoa ahadi, ahadi ile iligeuka. Karume alitoa ahadi yeka alipeleka mbele, alafu karudisha nyuma. Ndo siku ile tumefaulu kuipata serikali. Alijua mapema hii ishaeleweka kuwa kuna mapinduzi tarehe fulani, hawa wagomvi wangu weshajua. Kwa hivyo mimi sendi mbele tena kule, narudisha nyuma. Ndipo hapo nchi hii ikapinduliwa na wananchi mwenye mashoka, mapanga. Wale wao wanaifikiria kuwa tarehe ya usoni ndio wanafanya mageuzi, kumbe sisi tumerudi nyuma. Unaona, ikafanywa mapinduzi nchi. Kusema kweli, baada ya mapinduzi tumefaidika sana na mapinduzi hayo. Mzee Karume asema mmetetea sana nchi yenu, hamkuipata, lakini tumefanya mapinduzi, nchi tushaipata hii. Sasa nifanye nini? Wananchi wangu mtafaidika na kukatieni heka tatu tatu. Kwa hivyo kwanza walianzia Baraza la Mapinduzi, wale wakubwa wamekatiwa, tukarejewa sisi tukakatiwa heka tatu tatu. Kwa hivyo sisi ndiyo tulikuwa tunatumia mpaka sasa mavuno ya mapinduzi.